Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Naomba unifuate. Sawa, ngoja kabla tujaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiria kwamba mkutano wetu ulianza tangia siku ile ya Ijumaa asubuhi, ibada ya ubatizo, kuingia kipindi kile cha Jumamosi jioni asubuhi, palikuwa na mkufunzi aliyetangulia mbele yangu, kaona somo linalosema kwamba ahadi za Roho Mtakatifu kwa kanisa. Kaongea mambo mengi ya kukamilisha ile ahadi kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ilipofika Jumamosi jioni, mhudumu aliyetangulia. Sasa ngoja nitangaze somo langu la leo. Somo langu la leo tutajifunza kuhusu mtandao wa Mungu kurekodi kanisa ya leo. Rekodi tunaona kwenye mikutano hapa, watu wanarekodi sana, wanarekodi neno, wanarekodi nyimbo. Vile vile na mtandao wa Mungu unarekodi kanisa la leo. Tunaposema kanisa, hatujasema hili jengo, hatujasema hili jengo. Tunaposema kanisa ni wale waliopokea Roho Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya Roho Bwana imezungumzwa kwa wanenaji, wazungumzwa kwa waimbaji, wamedhamiria na kutosha sana. Lakini hapa tunakwenda kuangalia mtandao wa Mungu jinsi unavyorekodi kanisa la leo, na rekodi ya kanisa la leo, mtandao wa Mungu mmoja nidhamiria kachanganua umoja uko vipi? Ulielewa na unajua. Ndio mhudumu wa jioni alikuwa na somo linalolenga watu kuwa na umoja, na umoja ndio unatakiwa mbele za Mungu kuliko ushirika. Unanielewa? Umoja ndio unaotakiwa kuliko ushirika. Mnaweza mkawa na ushirika, lakini mkawa na mawazo tofauti mle ndani ya shirika, na likatokea matatizo pale. Maana mnaweza mkawa na shirika ni sawa, lakini katika shirika mnaweza mkapishana pale kulingana na nini? Na mawazo kuwa tofauti. Lakini umoja mutania mamoja, hoja itakuwa ni nini? Ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuseme kwamba umoja ni muhimu zaidi kuliko ushirika.
Amina.
Mashirika ndio yanatengana tengana ovyo ovyo, tengana tengana ovyo ovyo, mashirika ya message tutaipata katika Ufunuo sura ile ya pili mstari sina muda kufikiri sana. Nimesema kwamba mtandao wa Mungu unarekodi kila jambo, kama wanavyorekodi au watu wa masimu wanarekodi rekodi wanarekodi rekodi, lakini mtandao wa Mungu unarekodi maisha yako, maisha yako. Lakini message imeshakuja, somee message kutoka kwa Bwana.
Ufunuo 2:4-5.
Tunakwenda kusoma neno la Mungu, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana sura yake ya pili na ule mstari wake wa 4 hadi 6. Tunasoma katika jina la Bwana. Lakini nina neno moja juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. 5 na mwisho. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumesema kwamba mtandao wa Mungu tayari unarekodi ili kusanyiko, na baada ya kurekodi message zimeshaanza kuingia. Sema kwamba kanisa, tunaposema kwamba umeliacha upendo wako wa kwanza, kama utangulizi tulivyosema kwamba tujasema hili ni banda, lakini kanisa ni wewe, kanisa ni mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Message imesema kwamba umeacha upendo wa kwanza. Angalia ni wapi ulipoacha upendo wa kwanza. Kuona kwa kweli mfumo wa kanisa la leo umeacha upendo wa kwanza. Kanisa la leo halina umoja, halina upendo. Cha ajabu, na wewe utakubaliana na mimi. Na hivi tuna msimu huu wa masimu za mkononi. Unapoona mpendo mwenzio anakuja kule, kama wewe unaona haumpendi, na kwa bahati mbaya au bahati nzuri yeye anakuja na unaenda, unaanza kutafuta njia ya kumkwepa. Unachukua nini? Simu. Naita simu yako, unakuta ngoja, unajifanya kama unataka kupishana naye, hautaki msalimiane naye. Faransa anasema una bare, una bare. Sasa huku simu hujapigiwa hata simu, lakini unafanya mbinu zote zile tu msisalimiane naye kwa sababu hauna upendo naye. Ndio maana message imesema umeacha upendo wa Mungu, bado anakupenda, Mungu bado anakusubiri ufanye nini? Ufanye hatua. Na tatizo la kanisa la leo, wako haraka sana kutoka kwenye mtandao wa Mungu, lakini sasa kuunganisha ule mtandao wa Mungu waungane ni issue. No. Lakini wako tayari sana kuachana na yeye kuvurugana. Lakini ukimuuliza kwamba mbona wewe na yule, mimi sina kosa na yeye, mimi sina kosa na yeye, mimi wala kosa la kutoka wapi? Yaani shida sana kanisa leo. Na vigumu sana kutubu, vigumu sana. Lakini wako haraka kuchafuana, wako haraka kufanya mambo ya sasa hivi. Lakini sasa watambue, warudiane kama Biblia inavyosema ya kwamba wakatubu wakakae pamoja ni issue. Ukimuuliza mbona na yule ya mimi sina tatizo naye, mimi sina ile na ile, lakini angalia kwa kina, anakubana hata kusalimiana naye, anakopa. Na Biblia inasema kwamba nyuso za watakatifu zinapokutana ni matuta ya viazi usoni, matuta ya viazi chungu nzima. Mpaka wapi? Hayo matuta.
Lini? Hivyo viazi utavivuna wakati gani? Lakini Mungu wetu wa neema amesema basi angalia ukatubu ili muanze moja. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema sina tatizo naye, lakini mtandao wa Mungu na choro, naona kwamba mwongo tena nazidi kufanya nini? Uongo tena nazidi kufanya nini? Mimi sina tatizo naye, na tatizo yako naye. Maana sema kwamba kufanya jambo ni rahisi, sasa ulirudilie, mpatane, murudie vizuri, ni issue. Ni issue. Tabaki tu mimi sina tatizo naye, lakini tatizo lipo. Mtandao wa Mungu unasema tatizo, mtandao wa Mungu umeshaona tatizo lipo mpaka sana, lipo mpaka sana. Na bado kwa sababu Mungu wetu ni wa neema, amesema ya kwamba basi angalia wapi ulipoacha ule upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Somee Rumi 12:21.
Rumi 12:21. 21 Biblia inasema hivi: usishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari kurudisha mawasiliano na wanayekosana naye? Wangapi hapa? Si kuna watu wanakosana kosana. Wangapi wako tayari kurudisha mawasiliano? Sunaona? Sunaona? Jibu limepatikana na message imekamilika kwamba hapo bado kuna tatizo. Mkutano wa watu 300, 200, unakaa kama watu 20. Tunaona kuna tatizo. Hapo tunasema roho shuka, roho shuka. Hatuna tatizo liko pale. Atakuja. Atafanya makao hapo. Never. Hawezi. Never. Hawezi. Hutaki kufanya mawasiliano na yule unayempenda, alafu unataka kufanya mawasiliano na Mungu. Inawezekana? Na Biblia imesema kwamba kabla ya kumpenda Mungu, mpende jirani yako kwanza. Na wewe umekataa kufanya mawasiliano na jirani yako. Sasa hiyo roho shuka, roho shuka, atashuka vipi? Hawezi. Sasa ndio wana tatizo kubwa. Ni tatizo kubwa sana. Kulitambua ni muhimu. Roho shuka, roho shuka, roho shuka. Atashuka? Hawezi. Roho akishuka anafanya makao mahali palipo pema, palipo safi. Na kuwa na usafi ni kufanya mawasiliano na yule unayekosana naye, ndipo Mungu naye atatiki mema kwako, atatiki mema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikalie mambo ya dini. Wanakalia tunakutana Pentekoste, mnaenda kuona ya tisa, kuja kuona ya tisa ni sawa, lakini sasa kwanza fanya nini? Mawasiliano, mkaungane. Ndio maana tunasema kwamba umoja ni muhimu, kwa sababu mtakapofanya yale mawasiliano yale, umoja utakamilika. Bwana Yesu akusaidie. Twende Rumi, asomee Efeso 4:31.
Efeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Amen.
Amen. Hili neno linakuja kwa ajili ya kanisa, kama tulivyowahi kusema ya kwamba sio hili banda. Na kama tunaomba roho shuka, roho shuka, hatujaombea ishuke kwenye hili banda, itakuja kukaa kwenye hili banda.
Huko kuna makao ya Roho Mtakatifu kwa hili banda. Makao ya Roho Bwana, Biblia inasema kwamba mioyo yetu ndipo palipo makao ya Roho Bwana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Somaji amesoma pale, mambo mengi yametajwa pale, lakini ukija kuona yale mambo machafuko, matengano pale, lakini ukija kuona yale mambo machafuko, matengano, madeni, madeni, madeni yapo. Wangapi wanakubaliana mimi kwamba hayo ni matatizo yapo katikati yetu? Yapo, lakini tunayasikia yaendelee, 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 yaendelee. Tunapokutana tunasema roho shuka, roho shuka. Kama sio mazoea ya dini, ni kitu gani sasa? Ni mazoea tu ya dini, lakini ondokana na mipango ya dini, tafuta mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, mtakaa mpaka wakati gani? Mpaka lini mnakaa hivi matunda ya viazi, matunda ya viazi, viazi visio ambavyo havivunwi? Mpaka wakati gani? Na tunasema tunakwenda mbinguni. Mbingu ya wapi? Na upendo hutaki kurudisha ule upendo wa kwanza, umegoma. Hiyo mbingu ya wapi utaingia? Biblia inasema katika Mathayo, usipomsamehe aliyekukosea na wewe utafanya nini? Hautasamehewa. Hayo matunda yataendelea mpaka lini? Hayo matunda yataendelea mpaka lini? Mpaka lini? Na Mungu wetu wa neema ametutumia message inasema ya kwamba wapi, kumbuka mkafanye matengenezo ukatubu, ili tupate kuwa vyombo vinavyomtukuza Kristo. Pigie Bwana makofi makubwa.
Safi.
Utakuta mtu na ndugu yake, jirani na jirani, wala ongani hata maji, hamna issue. Kanisa limeingiliwa, kanisa limeingiliwa, lakini bado neema ya Mungu inatukumbusha ni kiasi chako, kiasi changu kufanya nini? Kufanya hatua, lakini mioyo inakuwa migumu. Ukimuuliza, mimi sina tatizo la yeye, lakini angalia wanavyoishi na wote tena kanisa moja, tashindwa. Unaposhindwa kufanya mawasiliano yako na mtu ambaye unaingia naye mlango mmoja, utafanya mawasiliano na mtu ambaye wa chapati, utafanya naye? Huwezi. Ni tatizo kubwa, ni tatizo kubwa sana. Kulitambua ni muhimu. Roho shuka, roho shuka, roho shuka, shuka, hawezi. Roho akishuka anafanya makao mahali palipo pema, palipo safi. Na kuwa na usafi ni kufanya mawasiliano na yule unayekosana naye, ndipo Mungu naye atatiki mema kwako, atatiki mema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikalie mazoea ya dini. Wanafanya tunakutana Pentekoste, mnaenda kutolea tisa, kuja kutolea tisa ni sawa, lakini sasa kwanza fanya nini? Mawasiliano, mkaungane. Ndio maana tunasema kwamba umoja ni muhimu, kwa sababu mtakapofanya yale mawasiliano yale, umoja utakamilika. Bwana Yesu akusaidie. Tende Rumi, asomee Efeso 4:31. Somee Efeso 4.
31.
Efeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Amen.
Amen. Hili neno linakuja kwa ajili ya kanisa, kama tulivyowahi kusema ya kwamba sio hili banda. Na kama tunaomba roho shuka, roho shuka, hatujaombea ishuke kwenye hili banda, itakuja kukaa kwenye hili banda. Huko kuna makao ya Roho Mtakatifu kwenye hili banda. Makao ya Roho Mwana, Biblia inasema kwamba mioyo yetu ndipo palipo makao ya Roho Mwana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Somaji amesoma pale, mambo mengi yametajwa pale, lakini ukija kuona yale mambo, machafuko, matengano, madene, madene, madene yapo. Wangapi wanakubaliana mimi kwamba hayo matatizo yapo katikati yetu? Eh? Yapo. Somee Efeso. Efeso 4:31.
Efeso 4:31. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Amen.
Amen. Hili neno linakuja kwa ajili ya kanisa, kama tulivyowahi kusema ya kwamba sio hili banda. Na kama tunaomba roho shuka, roho shuka, hatujaombea ishuke kwenye hili banda, itakuja kukaa kwenye hili banda. Huko kuna makao ya Roho Mtakatifu kwenye hili banda. Makao ya Roho Mwana, Biblia inasema kwamba mioyo yetu ndipo palipo makao ya Roho Mwana. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Somaji amesoma pale, mambo mengi yametajwa pale, lakini ukija kuona yale mambo, machafuko, matengano, madene, madene, madene yapo. Wangapi wanakubaliana mimi kwamba hayo matatizo yapo katikati yetu? Eh? Yapo.
Subscribe.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.